Kutoka hapa ulipo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, tulikuwa tukiushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC JKT Tanzania kwenye uwanja wao wa nyumbani wakiwa wamewakaribisha wananchi Young Africans, na mchezo huo kutamatika kwa suluhu ya bila kufungana, huu ukiwa ni mchezo wa pili kwa timu hizi mbili kukutana ndani ya uwanja huu, lakini mashabiki wakiwa wameondoka hapa bila ya kushuhudia goli la aina yoyote ile kufungwa. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo na tumetazama kwa pamoja. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Hivi sasa ukiwa unataka maji hakikisha unakata kiu kwa kutumia GSM Water. Fika pale dukani mwambie muuza bidhaa kupatie maji ya GSM. Ikiwa ni sehemu ya joto chukua ya baridi, ikiwa ni sehemu ya baridi chukua maji ya joto joto kwa ajili ya kukata kiu. Lakini pia nguvu kubwa tunapewa na Betika. Hivi sasa kwa shilingi 1000 unaweza kuweka mkeka wako na kwa wa kwanza kuondoka na maokoto ya kutosha. Na kama ambavyo unashuhudia mchezo umemalizika hapa kwa suluhu ya bila kufungana. Tena tukaone ni namna gani viongozi wa klabu ya Young Africans watazungumza, kama ambavyo unashuhudia kwa mbali nyota, lakini pia benchi lile la ufundi lilikuwa limenyanyuka likishangilia kweli kweli. Hapa ni nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na mchezo huo tayari kwa umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana, kama ambavyo unashuhudia Khalid Aucho huyo akiwa amekuwa wa kwanza kutoka mara baada ya suluhu hiyo. Lakini pia tukashuhudia, je, viongozi watazungumza nini, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao watapata nafasi ya kuzungumza nao watazungumza nini mara baada ya suluhu, ikiwa ni miongoni pengine mwa viwanja vigumu kwa klabu ya Young Africans, ikiwa ni mara ya pili wanafika hapa, wanaondoka bila kufunga goli la aina yoyote na kuvuna alama moja peke yake, wakiwa wanaendelea kukaa pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakiwa wanamsubiri klabu ya Simba waweze kucheza ili waweze kujua. Anaonekana hapa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Saidi akiwa anatoka ndani ya uwanja. Engineer habari, pole na matokeo.
Taratibu kidogo, ngoja basi. Taratibu.
Sawa. Engineer, imekuwa ni ngumu kuzungumza na anapanda kwenye usafiri wake tayari kwa kuondoka mara baada ya suluhu ya bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Saidi amekuwa ni miongoni mwa viongozi wa awali kutoka ndani ya uwanja mara baada ya mchezo huo kutamatika. Kidogo imekuwa mushkil kuzungumza chochote kitu, pengine kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata. Anaonekana pia huku makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji akiwa anatoka uwanjani. Kiongozi, habari?
Mtafuteni Ali.
Pole.
Neno moja tu mara baada ya
Anasema tumtafute Ali Kamwe. Huyo ni makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji akiwa anatoka hapo uwanjani mara baada ya kushuhudia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Ali Saidi akiwa ameshindwa kuzungumza, lakini pia makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji naye pia ameshindwa kuzungumza mara baada ya suluhu ya dhidi ya JKT Tanzania. Hapa ni nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni. Nilikuwa nikikupa habari kuhusiana na namna ambavyo uwanja huu umekuwa ni mgumu kwa timu ya Young Africans, ambapo ni mara ya pili wanafika hapa na kushindwa kupata ushindi wa anaonekana pia meneja.